LavaLava baada ya kile ambacho amekifanya siku kadhaa zilizopita kwenda pale kwenye studio ya Wasafi FM kwenye kipindi cha Lavi Davi kinachoongozwa na Diva the Boss, kumpigia magoti LuluDiva akimpelekea maua kwa lengo tu la kutaka kusamehewa, msamaha ambao ulikataliwa kwa sababu baada ya hapo LuluDiva aliyachukua hayo maua na kuyatupa chini and then akaondoka. So baada ya hicho kitu kutokea na kutrend sana huko mtandaoni, watu wakizungumza namna ambavyo situation nzima ama tukio lilivyokuwa. LavaLava leo ameachia wimbo, by the way ni usiku wa jana kuamkia leo, wimbo ambao unaitwa NIKOMESHE. Na ukiangalia cover ya wimbo huu ameweka ile picha ambayo ilipigwa ile siku wakati ambapo anampigia goti LuluDiva. Yani anaonekana hapa LavaLava akiwa ameshika maua na anampigia goti LuluDiva. Hiyo ndo ametumia kama cover ya wimbo wake huu ambao unaitwa NIKOMESHE. Humu ndani ameimba kuhusiana na masuala ya namna ambavyo anateseka kwenye mapenzi, anampenda mtu ambaye hana time naye, maumivu anayoyapitia, na amefika kwenye pointi ya kushindwa kuvumilia, yani ameshindwa kuvumilia. Ndio maana hapa anasema kwamba NIKOMESHE kwa sababu ndo ushaniweza, kwako ndo Kigoma mwisho wa reli, yani sina ujanja tena. So wewe cha kufanya endelea tu kunikomesha kwa sababu nakupenda na sina cha kufanya. Lakini utafahamu pia discussion kubwa ilikuwa namna ambavyo siku LavaLava anakwenda pale Wasafi, nguo alizovaa na LuluDiva zinafanana. Unaona, wengi wakasema kwamba mbona kama tukio lilikuwa andaliwa, limepangwa hivi, kwa sababu haiwezekani wote mkavaa sare sare.
Andaliwa.
Ni kitu ambacho kimezua maswali mengi, lakini pengine watu wamepata majibu sasa baada ya wimbo kuwa umekwisha toka.
Mara ya mwisho na unakumbuka lini pengine wewe ulimpigia magoti mwanamke ukaomba msamaha au ukamlilia pengine kutaka penzi lake? Kama unakumbuka mara ya mwisho lini?
Haijawahi tokea yahe.
Hujawahi teswa na mapenzi
Hapana.
tangu uzaliwe?
Hapana. Hapana, hapana, hapana.
Acha nikustiri.
Unistiri na nini?
Acha nikustiri nikuache, lakini kuhusu LavaLava,
Haya maswali nitakuwa tukuulize wewe kibichwa love.
kuhusu LavaLava kwanza. Kuhusu LavaLava ambacho nimekiona, unajua kama unakumbuka LavaLava na LuluDiva wamekuwa kwa muda mrefu sana watu wakihisi pengine wapo katika mahusiano. Zile video tangu mwaka jana ule nini, watu wakasema pengine inawezekana hao wawili wanapendana au kuna mahusiano ya siri ambayo pengine watu hatuyajui na wakiulizwa wanakataa. Kwa hiyo pengine wamekaa chini wakaona hebu tuifanye hii sasa iwe kibiashara.
Yeah.
Kwa sababu tayari mtandaoni ukipita kila sehemu mashabiki wanaamini pengine kuna mahusiano ya siri ambayo yapo. Kwa hiyo wakaona LavaLava akaona pengine haitumii nafasi sasa kuileta kibiashara. Ndio maana tangu juzi kati kamposti LuluDiva akaandika ujumbe kuomba msamaha, sijui sijalala wiki nzima hatuongei, naomba unisamee na vitu kama hivyo.
Sema aliandika kiwepesi sana bwana.
Unaona kama vile wa kutengeneza hivi.
Yaani uandishi ule no. Yaani uandishi wa LavaLava ulikuwa kidogo mimi haunishawishi sana, unajua No, sio uzoefu, kwa namna ambavyo ameelezea.
Au una uzoefu kwa sababu ushaandika sana madde kama yale.
Sio tu kuandika, yani kwa namna ambavyo ameielezea. Unajua itakuwa kuna mtu apige moja, kuna inapigwa moja noma, yani unaelewa.
Yeah.
Lakini yeye ameuandika mwepesi sana.
Yeah, una mwepesi sana.
Ndio maana hata watu wengi kama ulikuwa unapitia kwenye ile posti walishaanza kuelewa, bwana tutolee tu hiyo ngoma usitusumbue na nini, unaona?
Yeah. Yeah, kweli. Kwa hiyo naona kabisa ilikuwa ni maandalizi ya ngoma. By the way, ni ngoma kali sana. LavaLava ni msanii mzuri.
Kabisa sana.
Anaimba sana, anaandika sana na melody. Kwa hiyo ni ngoma kali na nafikiri ukiangalia hata views ni wengi, laki na zaidi. Yeah.
Unajua LavaLava ni miongoni mwa wasanii wakali sana kutokea hapa Tanzania kwa maana ya uwezo wa kuimba, lakini pia kama unavyosema kuandika.
Yeah, sure. Yeah.
Ukisikiliza wimbo huu NIKOMESHE, nadhani utaelewa namna ambavyo amekuwa akiifanya ngoma zake na kuandika mashairi katika level ambayo kiukweli huwezi pengine ukaichukulia poa poa ama ukaichukulia kawaida, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo sijui labda alikuwa hapa katikati slow, na nakumbuka kuna siku nimefanya naye interview akasema, na yeye mwenyewe alishawahi kuandika by the way, akisema kwamba kuna kipindi alitamani kabisa kama muziki awache aweke pembeni hivi kwa kuwa pengine watu hawasupport, hawamzingatii hiki ambacho anakifanya, au sio?
Yeah. Watu hawamzingatii kabisa.
Lakini kiukweli tukubali tukatae, LavaLava ni miongoni mwa wasanii ambao wanahitaji kupewa support kubwa sana kwa namna ya ubora ama ukubwa wa talenti yake ilivyo. Ni full package, anaandika na anaweza kuimba vizuri sana. So sijui ni kitu gani ambacho pengine mashabiki wanashindwa kukielewa sana kuhusu LavaLava ambacho kinamkwamisha, kwa sababu kumekuwa na hiyo discussion sana, wengi wakiongea pia namna ambavyo yeye ukuaji wake umekuwa kama Wa taratibu taratibu hivi, tofauti na wasanii wengine ambao wako WCB. Mbosso ameenda, Zuchu ndo huyu amekuja juzi, lakini sasa hivi namzungumza katika level nyingine, ila kwake imekuwa kidogo ina utofauti fulani, mambo yako slow slow, sijui anakosea wapi, lakini kiukweli tukubali tukatae, LavLava ni miongoni mwa wasanii ambao wanaandika na wanatoa ngoma kali kali sana.
Sema LavLava naye anapoteaga sana kwa sababu hebu angalia kwa mfano Zuchu tangu ametoka mpaka leo, mahojiano ambayo kafanya Zuchu.
Kitu kingine nilikuwa naongea juzi, nikasema kwamba kitu ambacho LavLava pia anafeli na sijui, yani haonekani sana kwenye media, haonekani sana kwenye macho ya mashabiki, na ameshawatengenezea hiyo mashabiki zake ama watu ambao wanafuatilia mziki hawashtuki tena kuto kumuona LavLava.
Naona afanye interview. Yeah. Kabisa. Yeah.
Sasa hiyo ni kitu mbaya sana. Angalia mfano mzuri, nikawa nasema Mbosso leo hii ukimuita kwenye interview atakuja, yani hakuna mambo mengi.
Yeah. Dakika 0. Yeah.
Zuchu hakuna mambo mengi, umeona?
Yeah.
Rayvanny the same.
Yeah.
LavLava kidogo amekuwa yuko slow, labda hapendi, sijui kuna vitu anaviogopa, sifahamu, lakini nadhani itakuwa afanye zaidi sana hapo, aonekane zaidi kwenye macho ya watu wengi.
Anapotea. Yeah. Yeah.
Nadhani ingeweza kumsaidia na kumsogeza vizuri sana, kwa sababu nasema hivyo, mifano mizuri ni wasanii ambao wapo kwenye lebo yake, au sio bwana? Wote wamekuwa wanafanya vitu kama hivyo, yani sio ngumu kuwapata, lakini leo hii ni rahisi kumpata Mbosso kuliko kumpata LavLava
Yeah. LavLava yani ni mgumu sana. Na angalia hapa katikati kaachia ngoma kali sana.
sana.
EP nini, lakini kufanya ile EP ile angetakiwa afanye media tour, aizungumzie ile magoma mule ndani, lakini unaona ameachia ngoma katikati hapa, ngoma kali, lakini kimya.
Hajafanya media tour. Yeah.
Hii pia nafikiri pia inaweza kana hivi hivi, asifanye media tour. Yeah.
Ndo tulivyomzoea, naweza kusema. Labda sijajua management yake namna ambavyo inataka kumpeleka, ni utaratibu pengine ama ni mipango aliyoipanga, kwa hiyo anafuata kile ambacho anaambiwa, sifahamu.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa wasanii wengine ambao sasa unajua muda mwingine hata uhitaji kumtafuta manager, unamcheki mwenyewe direct, mnafanya mambo yanaenda.
Yeah, chap.
Anyway, lakini issue ya LuluDiva, unajua nataka kuona reaction ya LuluDiva baadaye, kwa sababu LuluDiva hajahojiwa kuhusu swala hili la LavLava. Nadhani nitakupo naye hivi karibuni hapa. Sitashangaa akiniambia kwamba yule sio yeye. Kumbuka kwenye ile video yake kipindi kile.
Yeah. Asema za kukubali, lakini sababu si ngoma ishatoka tayari. Anasema ni kazi.
Ni kazi.
Yeah.
Atakwambia sio yeye, lakini kwa nini edit kwenye ile video?
Inawezekana. Yeah, ndivyo kweli inawezekana.
Sio mimi yule.
Na kwenye video pengine pia inaweza kawepo yeye. Ili inoge lazima awepo LuluDiva.
Inawezekana pia, yes. Yeah.
Ili ngoma hii video iende lazima awepo LuluDiva.
Anyway, umeisikiliza ngoma hii NIKOMESHE kwake LavLava, tuambie hapo umeionaje ama una nini cha kuzungumza, lakini pia talent wise kuhusu LavLava una nini cha kumwambia kuhusu kipaji chake, lakini muziki wake pia kiujumla, niambie hapo ama tuambie hapo kwenye sehemu ya comments. Alafu kama hujasikiliza tukuambie, tunaenda kumsupport LavLava, ametoa kazi yake mpya inaitwa Nikomeshe. Ngoma ipo kwenye YouTube channel yake na ni audio tayari na views kama 100,000 na ushare inakaribia 200,000 huko. Watu wengi naona of course wamereact vizuri sana kwenye sehemu ya comments, kwa sababu tayari alishawatengenezea mazingira ya kuonesha kwamba ananyanyaswa, ananyanyasika kwenye mapenzi.
Sema mchizi
Sasa hivi amekuja na ujumbe wa moja kwa moja namna ambavyo amekuwa akipata tabu kwenye mahusiano.
komeshe. Sema mchizi kama amekugusa hivi, naona hii ngoma utaitumia sana mzee.
Kanigusa vipi? Kwa hiyo mimi nakomeshwa na nani?
Kama dedication.
Hapana. Hapana.
Haya.
Subscribe kwa taarifa nyingine habari mpya kila wakati.